Tumia mikorogo. Kwa nini unatumia mikorogo? Twende. Mungu wangu. Nani kama
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Na hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja nimeshaweza kuwasili maeneo haya na nimekuja kukuibia siri na nimekuja kukuibia uchangamfu kidogo mtaa huu, na watu wamenipokea vizuri, wamenifurahishiwa, wamefurahikiwa mimi kuweza kuwasili mtaa huu, na baadhi ya watu mbalimbali wametoa maoni kwamba mimi ninaweza nikaweza kugombea hata udiwani, ninaweza nipewe tu, kwa sababu nikionekana hivi haraka haraka naonekana ni mtu mwenye akili timamu na nimechangamka na naonekana nina muongeaji, kwa hiyo nitawatetea wadau wengi. Na moja kwa moja mtazamaji, leo tumekuja kufanya msako mkali, msako ambao tumekuja kuufanya leo. Binti yoyote nikimuona macho yake mekundu, basi namnasa namkata kidole, alafu anapelekwa polisi kuulizwa kwa nini macho yako mekundu. Na mtu yoyote nikimuona ni mshenzi mshenzi, namkamata naye anaenda kituoni. Hatuwezi kulea washenzi, na mimi niko live bila chenga na siogopi lolote mtazamaji, siogopi lolote. Na mtu yoyote akijichanganya na mlatua makofi live, na siogopi lolote. Moja kwa moja uchangamfu umeanza na nimeanza kufanya msako wangu mkali namna hiyo. Kameramani, ngoja tuvuke hapa. Huku naona kumepoa poa kidogo. Ngoja tuvuke barabara. Lazima mshenzi hata mmoja anaswe hapa, niwaonyeshe kwamba mimi ni gwiji na mimi ni jeuri vile vile. Lazima niwaonyeshe mimi ni jeuri na lazima niwaonyeshe mimi ni mbabe. Wamenitufua tufua mtazamaji, wamenitufua tufua. Walikuwa wananitufua tufua, lakini leo mtazamaji, nataka niwaonyeshe kwamba mimi ni gwiji. Huyo bodaboda ni mshenzi, alitaka kunigonga. Sasa moja kwa moja siogopi lolote mtazamaji. Ukijaribu kuangalia hata jicho langu limekuwa jekundu, angalia jicho lilivyokuwa jekundu, maana yake nina hasira, na mtu yote akinikoroga na mlatua vibao live, na siogopi lolote mtazamaji. Sasa kameramani, ngoja nivuke. Watoto pisheni, afisa nipo kazini na siogopi lolote. Moja kwa moja msako mkali umeanza, na akibainika mtu yoyote ambaye nikimwangalia tu usoni huwa anatoaga toaga mimba, nikimkamata vibao. Nikimuona mtu yoyote unafanya biashara sijui mautumbo aliyooza vibao na kukata vidole, na nikuibie tu siri, siogopi lolote. Umeona anasemaga usianzishe vurugu sokoni. Sasa mimi naenda kuanzisha vurugu na hawezi kunifanya chochote.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Moja kwa moja twende kazi. Afisa niko kazini na siogopi lolote. Nimeweza kuwasili kwa uchangamfu mkubwa zaidi. Nimeweza kuwasili kwa uchangamfu mkubwa zaidi. Msako ni mkali. Na kwa nini mabinti wengi watoe mimba hawaeleweki eleweki? Nikikukamata wewe umetoa mimba, sijui tumbo lako halieleweki, basi ninakunasa moja kwa moja unaenda polisi, na kabla ya polisi na kuvunja kidole, na kuvunja kidole, alafu tunaenda kule ukaniambie vizuri kwamba kwa nini wewe ni mshenzi. Umeona wafanyabiashara wameweza kufurahishwa na afisa kupita sasa hizi. Umeona amesema mama kwamba hata nikigombea udiwani ana kula yake ananipa ili kusudi hapa ili soko zima liwekewe lami. Au na maoni mengine mama? Hana maoni mama huyo, ameweza kufurahishwa tu na mimi kuweza kujinadi kwamba ninahitaji kugombea za saizi. Ninahitaji za saizi. Umeona wananchi hawa wamefurahishwa baada ya kuniona, wamesema kwamba mimi ninaendana na uheshimiwa, kwa hiyo hata nikiwa balozi wa serikali za mtaa ninaweza nikanyoosha vijana wanaofanya mambo ya hovyo hovyo na mabinti wanaokuwa wanazurura hadi usiku. Binti unazurura usiku, ukija kushikwa na majambazi wa kukate vidole, tuonekane sisi hatuwakemei. Hapana, hili jambo haliwezekaniki. Mimi nikiwa kama ofisa Matombolonyo, bana vipi hali? Nikiwa kama ofisa Matombolonyo niko live bila chenga mama za saizi. Umeona wafanyabiashara hao wanapambana na biashara zao, na mimi kazi yangu ni moja tu, kunyoosha wale wanaofanya mambo ya hovyo hovyo. Sasa jamani. Umeona na wananchi hao wananiunga mkono. Niko live na ninawanyoosha wale wanaofanya mambo ya kishenzi. Binti linatoa mimba karibu tatu afu linaenda kwa mchungaji eti niombee. Nikikushika leo na kukata vidole na nakulatua makofi live. Moja kwa moja hatuwezi kuvumilia ushenzi na upuuzi kama huo. Na siogopi lolote, niko tayari kubamizwa hadi nife kwa ajili ya kutetea watu wanaokuwa wanafanya masuala ya ushenzi. Wazazi wanapoteza ila kuwasomeza au kuwasomesha afu mnaleta ushenzi. Moja kwa moja. Umeona? Magenge kama hayo na mambo ana.
Anakimbia huyo, anakimbia huyo. Lakini umeona kachori kama hizo, fanya hata biashara, uza hata sambusa, kachori. Watu wana magenge yao wanafanya biashara. Watu wengine wanakuwa wanafanya, ngoja twende mitaa ya huko. Umeona bwana, za size dada mzima. Shingapi shingapi? 100 100. Moja kwa moja ofisa nasikia kama njaa kidogo, kwa hiyo ni lazima niweze kuchachua kidogo kwa sababu kazi yangu ni ngumu na kazi ya kunyoosha washenzi washenzi ni ngumu mtazamaji. Ehe. Nani? 100 100. Hela iko mbali kidogo, lakini unawazungumziaje watu wanaotoa mimba ovyo ovyo? Eti dada. Haya, sasa dada naomba za 500. Niweze kupooza kinywa. Angalia sasa naweza kutwanga hizo ili kusudi niweze kupooza kinywa kidogo, kwa sababu kazi ninayofanya ni ngumu na leo kazi yangu ni ngumu, leo siwezi kukubali hizi hizi. Kwa hiyo lazima mpasheni na huyu bwana mkubwa mmoja. Umeona bwana dada naye amefurahika. Jishughulisheni kama wanavyojishughulisha hao wengine. Huyo ni mteja? Mteja ametokea. Ametokea. Usiweke pilipili. Huyu dada ametokea wapi huyu? Mtazamaji, nimeona kama mshenzi mwenyewe ndo huyu, kameramani shika. Nimeona kama huyu dada anaendana na kwa nini uwe mweupe na unajichubua, unaonekana kabisa mweupe, unajichubua na mikorogo imegoma. Sasa basi kivumbi kinaenda kutimka. Ngoja kwanza. Asiondoke sawa. Haiwezekani, na anaonekana kabisa ametoa mimba huyu. Anaonekana kabisa ametoa mimba na hapa alipo, umeona weupe wake, huo sio weupe wake, amejichubua. Na kwa nini mjichubue? Tunapiga vita, ngoja. Mtuhumiwa karibu anaenda polisi sasa hivi. Rudi nyuma, rudi nyuma kameramani, kivumbi kinaenda kutimka. Na kwa nini umejisimamisha hapo, hununui chochote, halafu unaonekanika kabisa ni mwizi kama hamjamkagua. Linakunywa maji kama punda. Umemwona anakunywa maji kama punda. Anakunywa maji kama punda na hapo alipo umeona simu anayo chati, ana chati na hawala yake, ni kinachomfanya kae hapo. Ametoa mimba karibu 4. Sasa haiwezekani katika nchi hii utoe mimba 4. Unaua watoto wao, wamekukosea nini? Sasa nipige hapa kichwani ili nipate hasira. Piga tena. Nimeshapata hasira mtazamaji, moja kwa moja. Ehe, haiwezekani wewe utoe mimba afu tukuangalie tu. Wewe kama nani? Unatoaje mimba tukuangalie afu unakuwa mweupe unajichubua kwa nini? Huoni hata aibu? Linaiba bwana za watu, wanaume za watu unaiba alafu unajifanya wewe ni gwiji. Unakuja kusimama hapa. Haya, tuambie kwa nini unaiba wanaume za watu?
Kwanza hizo kamera zenu sizitaki. Sizitaki hizo kamera zenu, naomba muondoke.
Hakuna, hawezi ukasema hutaki kamera, hutaki nini. We dada sikiliza, twende hivi, twende hivi. We kwa nini mshenzi umekaa hapa? Kwa nini unafanya nini? Amenunua nini huyu? Amenunua nini? Weupe wako huo. Wewe unaonekana unajichubua, unasema nini? Unaonekana unajichubua.
Kakaangu nakuheshimu. Naomba uondoke.
Tuachane naye au nani? Sikiliza bana, wewe mtu ondoke, mtu we serious kidogo. Wewe uweze ukawa unajichubua na anatumia mikorogo. Kwa nini unatumia mikorogo? Twende. Mungu wangu.
Wewe.
Nani kamera?
Wewe na hela yako hiyo.
Nani sikia, sikiliza, sikiliza.
Wewe. Wewe.
Sikiliza, sikiliza, nani dada sikiliza.
Wewe.
Sikiliza, sikiliza, sawa, sawa, sawa.
Unajua mimi nani? Unanifahamu mimi ni nani? Unanifahamu mimi ni nani?
Nani kameramani sikia basi.
Umekosa kazi?
Tunaomba msamaha.
Unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani wewe?
Ah, hapana, hapana, hapana.
Wewe.
Nani jamani, majirani msaidie mwenzenu anakuwa anaumia. Samani, samani, samani.
Wewe unajua mimi ni nani wewe?
Samani, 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 samani.
Sikia.
Sawa. Nakusikiliza, nakusikiliza dada. Nakusikiliza, nakusikiliza. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe.
Wewe ndio kazi.
Oh, kimbia, atavunja simu huyo. Naomba nisamehe, naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Sirudii tena. Naomba nisamehe, sirudii tena. Sirudii tena kweli kabisa. Sirudii tena, sirudii tena kweli kabisa. Sirudii tena.
Mmekosa kazi ya kufanya?
Tunaondoka sasa hivi, tunaondoka tu sasa hivi.
Kwa hiyo ndo kazi zenu mnazofanya utapeli mjini, si ndio?
Nilivuta tu ugoro dadangu.
Kila unayemuona unamuona ni mtoaji mimba, si ndio?
Hamna. Huyu hatoagi mimba, huyu ni dada mzuri kabisa, ni mwananchi ambaye hata ukitokea uhalifu yeye anatoa ushirikiano, ni mdada mzuri kabisa, hana hata shida. Umeona, nilikuwa nimekosea, tunaomba mnisamee mashabiki zangu, na hii tabia nitaacha, nilikuwa natoa tu elimu.
Ndio sasa masiala, tuondoke.
Sema you.
No.
Sisi tulikuwa tunashoot tu content za kawaida.
Kazi.
Tulikuwa tunashoot, nisikilize.
Na mimi nipo kazini. Wewe upo kazini? Na mimi nipo kazini.
Sasa nani?
Tulia. Gusa.
Sawa sawa.
Wewe.
Sawa. Nilikuwa natoa tu elimu, nilikuwa na hoji hoji tu watu, ndo ilikuwa ni kama challenge. Sawa, no.
Hizo kazi zako siku nyingine huwa unaangalia na mtu afanyaje?
Namaliza la kofi. Wa kumuoje.
Huwa unaangalia nini mtu afanyaje?
Wa kumuoje.
Huwa unaangalia mtu afanyaje?
Wa kumuoje.